Opiyo Wandayi amewahakikishia Wakenya kwamba serikali inachukua hatua madhubuti kupunguza gharama za kawi, huku akidokeza kuwa huenda bei ya mafuta ikashuka.
Akizungumza baada ya mkutano wa mashauriano na muungano wa wazalishaji nchini, Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amewahakikishia Wakenya kuwa serikali imepata shehena ya mafuta itakayodumu hadi mwisho wa mwezi Julai, akisema hatua hii italinda Wakenya dhidi ya upungufu unaoshuhudiwa katika nchi nyingine.
Fuel deliveries have already been secured through the end of July this year, ensuring uninterrupted supply and shielding Kenyans from shortages and the disruptions experienced elsewhere.
Serikali imeahidi kupunguza zaidi bei ya dizeli katika uratibu wa bei ujao. Wandayi amesema hatua hii ni kwa kutambua kwamba dizeli ni nguzo muhimu katika sekta ya usafiri, kilimo, viwanda na uchumi kwa jumla, na kwamba bei nafuu ya dizeli hatimaye itahakikisha gharama ndogo kwa biashara na nafuu zaidi kwa wananchi.
Lower diesel prices ultimately translate into lower costs for businesses and is a greater relief for Kenyan families.
Wandayi pia amebainisha kuwa kufikia Juni mwaka huu, gharama za umeme zimeshuka kwa shilingi 0.2685 kwa kila kilowati, akihusisha hili na kupungua kwa uzalishaji na gharama za mafuta na kuimarika kwa uzalishaji umeme, jambo ambalo kwa wananchi linaweza kumaanisha kodi ndogo za kila mwezi.
This reflects our commitment to ensuring that gains within the sector are shared directly with Kenyans.
Wandayi amewahakikishia wazalishaji kwamba mipango kama vile mpango wa bei nafuu ya matumizi ya umeme wakati wa saa zisizo za uzalishaji mkubwa wa bidhaa ambao unatoa umeme wa bei nafuu wakati wa saa za usiku utasaidia viwanda kupunguza gharama na kupanua shughuli zao.
Manufacturing remains a critical driver of jobs, exports and revenue. And we cannot ignore the pressures that rising production costs, cash flow constraints, and increasing global competition place on our industries.
Kwa mujibu wa serikali, hatua hizi zinaweza kuwa nafuu kubwa kwa wananchi wa kawaida wakati ambapo mabadiliko ya bei ya nishati duniani yanazidi kushuhudiwa.
Na Inspekta Jenerali